Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya Jumatano.
Therefore, it is a Wednesday today. It's a Wednesday today.
Tumpe nafasi mhubiri mapema
Let's give the chance to the preacher very early that he may preach to us, that he may teach us that word which God has given him, has given it to his servant, and he put it in the speaker.
atuhubirie, atufundishe lile neno ambalo Mungu amempa, amempa mtumishi wake, akalitia ndani ya mnenaji. Tulisikiliza mapema,
Let's listen to it very early, that he may tell us.
atuambie. Sisi tuko tayari.
We are quite ready.
Wa kwanza ni mimi.
I'm the first one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko tayari kusikia aseme yote ambayo Mungu wa mwanzilishi anampa kunena, yatatufaa sisi.
I'm quite ready to hear. Let him speak exactly what God of the founder gives him to speak about. There'll be benefit to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo bila kupoteza wakati mwingi, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi na kutuongoza.
Therefore, without wasting much time, let's just bow our heads so may give him the chance in good time that he may be able to speak to us and guide us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya pasta wetu ambaye tayari Bwana yuko tayari kuongea na sisi Bwana. Bwana, mtie nguvu, mvivie kinywa chake Bwana, ukamtie nguvu, kampe kunena Bwana, ukamjalie ule ujasiri. Baba, ninakushukuru kwa wote uliowaleta na hata wale walioko barabarani. Mungu wa mama mwanzilishi, ukawalinde Bwana na kuwatia nguvu na kuwapa nafasi Bwana ya kufika mapema ili tupate kula pamoja chakula chako Bwana ulichokiandaa jioni ya leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Therefore, settle down wherever you are.
Mungu anakuja pale pale.
God will come to the very same place you are in.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Karibu, uje utuongoze, uje utufundishe.
Welcome, please. Come and guide us. Come and teach us.
Sisi tuko tayari.
We are quite ready. We shall just be listening.
Tunasikiliza tu. Tunajua tunamsikiliza mtumishi wa Mungu.
You know, when we are listening to the Son of God, He's the one who sent out that word.
Yeye ndiye ametuma hilo neno. Hivyo tukusikiliza wewe, tunamsikiliza mtumishi wa Mungu.
So once we listen to you, we are listening to the servant of God.
Ndio maana tuko tayari utuambie kila neno ambalo Mungu anakupa.
That's why we are ready. You may tell us every word that God will give you.
Karibu Pastor.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Amen.
Amen.
Shukuru Mungu wa mama mwanzilishi
I thank the God of the founder mother
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu
kwa kutulinda
for securing us
tena kwa kutuleta pamoja jioni ya leo.
and again bringing us together this evening,
Kututia nguvu,
strengthening us.
kaona wainua mguu unainuka,
If you find you can lift your leg,
ukiinua huu nao wainuka,
you can also lift the other leg.
si kwa nguvu zako, si kwa zangu,
It's not by your strength, not by my strength.
ni nguvu za Bwana Yesu.
It is the strength of the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa mwingine dunia hii amejaribu kuinua mguu hakuweza,
There is another one who has tried to lift his leg, but he couldn't.
lakini wewe na mimi tumewezeshwa.
But you and me have been enabled.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumewezeshwa kuletwa mbele za mtumishi wake
We have been enabled to be brought before his servant
kusikiliza neno lake.
so as to listen to his word.
Mimi nikiwa hapa
While I'm here,
ni kama karai,
I'm just like a container,
maji yametiwa ndani.
and water has been put inside.
Amen.
Amen.
Lakini mfereji huko
But the tap is there,
uliojaa maji tele,
which is filled with a lot of water.
kisima kiko kisichopungua maji.
The well is there, which has a lot of water.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu
That's the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
naye hakosi kwa furaha nyingi alizonazo tu
And he doesn't miss by the much joy that he has,
kuwasalimia, na amewasalimia kwa jina kuu la Bwana Yesu sote.
passing your greetings in the great name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Asante.
Thank you.
kwa kupokea salamu zake.
for receiving his greetings.
Kwa hivyo tumeletwa,
So we have been brought,
yeye kila saa hupewa neno,
and every hour is given a word, and we stand by that word.
tutasimama kwa hilo. Anapopewa lingine, tutasimama kwa hilo, maana hatuna letu.
When he is given another word, we also stand by that word, because we don't have our own.
Amen.
Amen.
Tunasimama pa hilo, akipewa lingine twasimama kwa hilo, maana yeye ndiye aliyepewa fimbo na yeye ndiye Mungu huzungumza naye.
We stand by that, and when he's given another word, we also stand by that, because he is the one who was given the rod, and he is the one that God chose to speak to.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukiwa hapa, hata wewe wajiona huna mema, lakini akuonaye ukitembea Mariakani hii anasema ni nani huyu mtu yule?
So while we are here, you see yourself having no good, but whosoever sees you walking in Mariakani think, who is this?
Sura yako yashangaza watu huko Mariakani.
Your face is surprising people in Mariakani.
Kuvaa kwetu kwa shangaza watu huko Mariakani.
Our way of dressing is also surprising people in Mariakani.
Na kokote kule tunakotembea.
And wherever we are passing, because God of the founder mother
Maana Mungu amwanzilishi ametutia mafuta ya uzima na amani.
has anointed us with oil and peace,
Na mawazo yake huyo Mungu saa zote.
and the ideas of God always,
Hata lile hujapata, mawazo ya Mungu ni upate.
even though you have not God, but the idea of God is for you to get.
Hata pale hujaokoka, mawazo ya Mungu ni uokolewe nako.
Where you have not been saved, the thoughts of God is to be saved.
Hata pale hujafunguliwa, Mungu mawazo yake ni ufunguliwe.
Where you have not been set free, the thought of God is to set you free.
Hata lile ambalo hujalifikia, Mungu anakuwazia ulifikie.
The thing you have not come to, God is thinking that you go to it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hujaposhika hama hivi mashavu yako hivi, unawaza
Even though you may hold your head meditating things
watoto wangu hawa, nyumba yangu hii, shamba langu lile.
about my children, my land, and my house,
Basi Mungu anakuwazia zaidi wokovu.
so God is thinking more of you about salvation.
Amen.
Amen.
Kilichoko sisi tutafute kuwa watoto wa Mungu.
The thing that's there is for us to seek to be children of God.
Tutafute kuwa wana wa Mungu.
To all seek to be children of God.
Amen.
Amen.
Mungu anatuwazia mema, ndio hata ameanza kazi maishani mwetu kwa maombi ya mtumishi wake.
God is thinking good of us, and He has already begun the work in our lives by the prayers of His servants.
Hali tulionayo saa hii sio tuliyokuja nayo hapa, kila mmoja hivi alivyo.
The condition that we have at the moment is not the condition that we came with here, every one of us.
Hata ujaposema una tabu, lakini vile ulivyo sivyo ulivyokuja.
Even though you may say you have a problem, but the way you are now is not the way you came.
Kila mmoja alikuja hana mbele wala nyuma.
Everyone came here in a destitute condition,
Leo una mbele na nyuma.
but today you are promising.
Amen.
Amen.
Hata ukitembea huko kwenu mijini na ukasema sina shilingi, wanashangaa.
Whenever you walk at home, even if you say I have no coin, they will be surprised.
Maana ile hali ulionayo na afya ulionayo,
Because the way you are and your health,
wanakutarajia umejaa manoti huku na huku na huku.
they expect you to be having a lot of money.
Amen.
Amen.
Na kwa imani tumatajiri, maana Mungu wetu ni Mungu, vyote vya duniani ni vyake.
And by faith, we are rich because our God is God who possesses all things in the world.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
The world and what fills the world is the belongings of the Lord.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
The world and what fills the world belongs to God.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana Mungu wetu.
The world and all that is in the world is the belonging of the Lord.
Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Baba Mungu wa mwanzilishi.
The world and what is in the world is the possession of the God of the founder mother.
Sisi tutafute kuwa wana wa huyo Mungu.
So we, let us seek to be children of that God.
Tutakuwaje wana?
How shall we be children?
Kwa kuikataa dunia na mambo yake.
By refusing the world and the things in the world.
Basi.
That's all.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vile vya duniani vilivyo mali ya Mungu
That's when the things of the world, which are the possessions of the Lord, whatever blessings, whatever life, whatever peace, whatever progress will come to you.
ni baraka gani? Ni uzima gani? Ni amani gani? Ni maendeleo gani? Tutayapata. Maana tumekuwa wana wa Baba Mungu ambaye vyote ni vyake.
Because we have all become children of our Father God, who possesses all things.
Ndio mwanzilishi missionary alikuwa akazungumza hapa hapa.
That's why the founder missionary used to say, those years
Enzi hizo tangu kanisa ni ya pande moja tu hivi,
when we had only one wing of the church, it was so low with a very low roof.
iko chini chini ya mabati. Amen.
Amen.
Miaka hiyo ya 76 na 8 na 7,
Those years, in 1976, 78,
magari inaunguruma hapa barabarani.
The trucks which are passing along the road there,
anasema vya mataifa ni vyetu, hayo yote ni yetu, hayo yote ni yetu.
he says all those things belong to us.
Sasa unashangaa, anasema hayo yote ni yetu,
So they are surprised. He's saying all those things are ours.
na hapa hakuna hata moja
And we don't have even one truck here.
iliyoko ni mkokoteni.
What we have is a hand cart.
Lakini anasema hayo vya mataifa ni vyetu.
But he is saying all those which belong to the Gentiles are ours.
Msishangae hayo yote magari yanapita ni yetu.
All those trucks which are passing there are ours.
Amen.
Amen.
Sisi tumtafute Mungu tuwe wana.
Let us only seek God and be children.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo yamekuwa yetu kweli.
And truly today they have become ours.
Malori ya miguu 10 yako hapa.
We have heavy commercial vehicles here.
Ukitaka ya miguu 4 iko.
Even the canters are also here.
Haya sasa vimekuwa vyetu.
So they have become ours.
Hai. Kuonyesha hata yale ambayo hatujakuwa nayo
Showing that even the things that we do not have,
tuache kuwayawaza hayo.
let us not think about them.
Si tutafute kuwa wana wa Mungu.
Let us only seek to be children of God.
Yeye alikuwa akisema vyote ni vyetu
He used to say all things are ours.
na ulioko ni mkokoteni.
And what we had at that time was a handcart.
Alikuwa anayaona hayo kwa imani.
So he was seeing all those things by faith.
Ndio akatufundisha laana, tutubu na kuacha ili turudi kuwa wana wa Mungu.
That's why he taught us about the curse, repenting and forsaking them, so that we may return to be children of God.
Alijua tukitakasika na tuiache dunia na mambo yake, tukiwa wana tutayapata hayo yote.
He knew that once we are sanctified and we forsake the world and the things in the world, and we have become children, we shall get all those things.
Leo yako hapa, hata tushangae nayo tena.
And today we have all those things. We are never surprised of them anymore.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hata ile shida yako ile, kile ambacho hujakiona kile kiko njiani chaja, usiwe na haraka.
So even the problem that you are suffering, the thing that you have not seen, it is on the way coming, not be in a hurry.
Yeye hakuwa na haraka, yeye
He was never in a hurry.
haviko, lakini anasema vyote ni vyetu.
It isn't there, but he's saying all belongs to us.
Haya ndivyo hivi tuko navyo leo.
And today we have them.
Na wewe waweza kuumia roho, mbona sina kile na kile na kile?
So you may be hurt in your heart because you don't have that, you don't have that.
Viko njiani vyaja.
They are on the way coming.
Tutafute kuwa wana wa Mungu.
Let us only seek to be children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa wana wa Mungu vipi?
How do we become children of God?
Kwa kutubu dhambi na kuacha,
By repenting our sins and forsaking them,
kwa kuacha ya kale ya mataifa
and forsaking all the things that belong to Gentiles, and seeking to do the will of God.
na kutafuta kutenda mapenzi ya Mungu tu. Haleluya.
Hallelujah.
Maana tuliinuka kufundishwa ya duniani.
Because we grew up and we were taught about the world.
Kutukana hatukuona ni dhambi,
Insulting was not a sin to us.
kuchukia jirani hatukuona ni dhambi,
Hating a neighbor wasn't a sin to us.
hata kufyolea baba na mama si dhambi kule kwetu.
Ridiculing the father and mother wasn't a sin to us.
Maana baba unamuita mwanao, yeye naye ananiheshimu mimi,
Because you are calling your father to be your child. He's the one who is supposed to honor me.
ananiita baba.
He calls me father.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaja hapa tukafundishwa hayo.
That's why we came here and we were taught all that.
Missionary akaniambia usipoacha kikwenu
So the missionary told me, if you don't live your native life, I'll pray for you here and you'll not be able to see life.
tutakuombea hapa hutaona uzima. Nimwambia mimi nikienda kule kwetu naitwa baba.
Then I told him, in fact, at home I'm called a father.
Hata baba zangu wananipisha kiti.
Even my fathers give me a chair.
Tena wanashindana, keti hiki changu, kaa hiki changu.
And they are competing, sit on my chair, sit on my chair.
Baba mkubwa, baba mdogo na baba mwenyewe wanasimama.
My elder father or my uncle, and all the fathers stand up.
Keti hapa kwangu.
Come and sit on my chair.
Na akae hapa kwangu.
No, come and sit on my chair here.
Maana niliitwa jina la babu wa huo mji Mwadzombo.
Because I was called the name of the grandfather of that home, Mwadzombo.
Hata huo mji wetu unaitwa mji wa kina Mwadzombo.
Our homestead is called the home of Mwadzombo.
Nami nikawa nimelivaa hilo jina gi.
And I had worn that name on me.
Amen.
Amen.
Nikamwambia missionary siku moja hapa, mimi nikienda kwetu napishwa kiti na baba na baba mkubwa.
So I told the missionary one day, when I go home, I'm given a chair by my father.
Wananiheshimu sana.
They honor me very much.
Akaniambia, oh, kumbe ndio tunakuombea asma upone hapa.
Then he said, that's why we are praying for your asthma and you are not healed.
Uko hapa na una kiasili.
You are here and you have native life.
Una njia za mataifa.
You have the ways of the Gentile.
Usipoziacha hizi, uzima hautakuja.
If you don't forsake these ways, then life will not come to you.
Sasa wananiheshimu mimi ni baba yao.
So they honor me as their father.
Wewe ni baba wa wapi wewe?
Then are you a father to them?
Amen.
Amen.
Nikamwambia ndio kikwetu.
I told him that that is our native way of life.
Akasema usipokuacha tutakuombea wokovu hautakuja.
And if you don't live it, I wish I pray for you and salvation will not come.
Nami nikawa napenda kuokoka.
And I really wanted to be saved.
Nikose kuokoka mimi?
Why should I miss salvation?
Maana nataka niitwe baba na baba yangu.
Because I want my father to call me his father.
Nilimwaga tayari, baada ya wiki moja naenda nyumbani.
I bid farewell to him. I told him after 1 week I'm going home.
Na lengo langu naenda nikakivunje tayari.
And my idea was I was going to break that native way of life.
Haya baba, haya karibu baba.
Okay, welcome father, welcome father.
Namwambia niacheni, mimi si baba.
I told them, leave me, I'm not your father.
Wakashangaa, wewe kwa nini?
They were surprised and why?
Mimi ninastahili niwapishe ninyi kiti, si ninyi mnipishe mimi kiti.
I am supposed to be giving you a chair, not you to give me a chair.
Mimi ni mwana, mimi sifai kuketi kwa viti vyenu.
I am your child, I'm not supposed to sit on your chairs.
Sasa baba, umekweje baba yetu wewe?
So now what has happened to our father now?
Huko Mariakani umefanywaje huko?
What have you been taught in Mariakani?
Naambia ketini, ketini kwa viti vyenu.
You just sit on your chairs.
Mimi nitakaa hapa chini.
I will sit down here.
Baba mzee wa mji unakaa chini.
The father, the elder of the homestead, you are sitting on the floor.
Sisi wana tunakaa juu juu.
And we are sitting on chairs.
Nawaambia niacheni ninyi, ndio mimi nafaa kuwaheshimu ninyi.
I told them, leave me, I'm supposed to honor you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akasema baba wewe,
Then they said, our father,
unakosea maneno.
you are doing astray. You are missing the target.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mimi nikose kuokoka kwa sababu ya kikwetu, nimekivunja kitambo,
Because for me to miss salvation, because of our native life, then I broke it.
nikarudi hapa, nikarudi tena huko.
And I came back here. I went back again.
Nawaambia hapana, hapana, mpaka wakazoea, hata baba yangu akazoea, akiniona hata ashituki, hata namsalimia hata ashituki.
I told them no. Until they were used to that. My father also got used to that. Whenever he saw me, he would not stand up.
Oh, umekuja eh?
I'm greeting him. He's never surprised. Okay, you have come.
Anaendelea kusuka kikapu chake tu.
He continues weaving his basket.
Na zamani alikuwa akiona ananinukia, wewe umekuja baba, karibu.
And before that, whenever he saw me, he would stand up and say, okay, you have come, father.
Wakazoea
So they got used to that.
mpaka wakaelewa kweli sisi tunaheshimu huyu mwana, lakini mwana huyu.
And truly, they got to understand that we are respecting this one, but he's our child.
Na wewe mwana unaweza kuwafedhehesha wewe baba, mamako alikuzaaje wewe?
And you can even dismay them as a child.
Wewe ni goigoi kama mamako.
How were you born? Why are you so lax like your mother?
Na wewe ndiwe mwana, lakini baba kwako ni mwana, wewe unakuwa goigoi kama mamako, sijui vipi.
And you are the child, but then you are calling your father to be the child. You are laxing like your mother.
Anasema basi wewe si ndio ulinizaa wewe, kama ni goigoi si wewe ulinizaa.
Then he says, you are the one who begat me.
Mizaha.
You are the one who begat me.
Amen.
Amen.
Ndio Biblia inasema tutoke kwa njia hizo,
That's why the Bible says, let us move out of those ways.
ndio tutakuwa wana wa Mungu.
Then we shall be children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tu pale waraka wa Yohana wa kwanza 2:15.
Let us read from the first epistle of John, chapter 2, verse 15.
Ndio nikaona naombewa sasa,
That's why I saw I was being prayed for,
mambo yanaanza kufanyika.
and things were beginning to happen.
Tusomee.
You read for us?
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever.
Amen.
Amen.
Msipende dunia
Do not love the world
na mambo yaliyomo duniani.
and the things that are in the world.
Dunia ni nini?
What is the world?
Tamaa za dunia hii, uongo, uchungu,
The lust of this world, lies, bitterness,
kutohesabu mwingine bora.
not counting the other one better.
Ndio nilikwambia juzi,
That's why I told you the other day,
waweza kuimbia Mungu hata watu washangae,
you may be singing for God. If a people may be surprised, oh, these are wonderful people.
ni watu wa ajabu wale. Lakini Mungu yeye atashangae na sisi,
But then God is never surprised of us
maana tuna njia za duniani.
because we have the ways of the world.
Amen.
Amen.
Mungu anasema shangaeni ninyi,
God is saying, you get surprised.
semeni ninyi wale ni wa ajabu.
You say they are wonderful people, but then I don't see them to be wonderful because they have the way of the world.
Mimi siwaoni wa ajabu, maana wana njia za duniani. Amen.
Amen.
Wameingiwa na kutopendana
They don't love one another, and they're murmuring at each other.
na kunungunikiana, lakini wafanyapo kazi ya Mungu
But whenever they're doing the work of God,
Ni washujaa, hata atazamaye anaona Rimba ni wa ajabu.
They are so courageous. Everyone looking will see Rimba to be a wonderful person.
Lakini anasema shangaeni ninyi.
But then God says, you get surprised.
Mimi sishangai.
I'm never surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ni hasara kubwa.
That's why it's a great loss.
Twaweza kuwa tulianza vizuri kweli, hata Mungu akafanya kazi na sisi,
We may have begun so well, and God began doing some work with us.
lakini tukirudi kwa njia za mataifa,
But once we go back to the ways of the Gentiles, amen, then we become ordinary people.
amen, tarudi watu wa kawaida. Haleluya.
Hallelujah.
Maana wa dunia
Because the people of the world
ni uongo na kuchukiana na kutokuhesabiana bora na kunungunikiana.
is lies and hating one another and not counting each other better and murmuring each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mungu akiangalia hayo ndio yako ndani yetu.
So when God looks around, he sees those things that are in us.
Tumerudi kuwa wa dunia.
We have again gone back to be the people of the world.
Utaona vile Mungu alivyofanya kazi nasi,
Then you see the way God began doing the work with us, He'll never continue doing the same work with us.
hatafanya kazi na sisi tena. Haleluya.
Hallelujah.
Watu watashangaa ulimwenguni kote,
The people of the world will be surprised, and they will say there are people who are wonderful, but God will never be surprised.
waseme kuna watu wa ajabu, lakini Mungu hatashangaa. Masema kuna watu wa ajabu wapi?
You are saying they are wonderful people. Where are they?
Tunawaona hata ndio wale.
We are seeing them, they are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wale, hata wana mtandao mzuri.
They are there. They have a very good network.
Mungu anasema shangaeni ninyi,
Then God says, you get surprised
maana hapo katikati yao kuna uchungu, kuna manunguniko, kuna kutokupendana, kuna anasa.
because at the midst of them there is bitterness, there is murmuring, there is no love, there is pleasures.
Shangaeni ninyi.
Then you get surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wamerudi kuwa kupenda duniani.
Because they've gone back to love the things of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiwaza hilo,
That's why when you think of that,
mimi huwaza nikasema tukae kwa hasara, mimi nikae kwa hasara kanisani.
I normally think and say, do I stay in the church with a loss?
Baada ya kuanza vizuri nisindikize na mabaya kivipi?
After beginning so well, do I end in a mess?
Mungu wa mama mwanzishi nisaidie.
Oh God of the founder mother, assist me.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona neno mtumishi wa Mungu amepewa, huwa si bure, si bure.
That's why whenever you see a man of God has been given a word, it's not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema shangaeni ninyi.
God says you be surprised.
Hata wana mtandao wa ajabu shangaeni ninyi,
They have a wonderful network. Be surprised because they have the ways of the Gentiles.
maana wana njia za mataifa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hayo yote tuwe nayo,
But let us have all that,
lakini tuenende kwa njia za haki.
but then we walk on the righteous way.
Ndio Mungu ataendelea kutusikia.
Then God will continue hearing us.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu anapoomba, Mungu atatimiza haja za mioyo yetu.
Whenever the servant of God, Emmanuel Kamzung, prays, God will fulfill our heart desires.
Makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watashangaa watu wanavaa ndio nikakwambia tukatoka hapa njia ya barabarani hapa.
People will be surprised. That's why I told you when you walk along the road,
Hapa tuseme warm up kidogo tu, mtoe je, wengine wanasinzia, hebu kidogo mtembee paka hapo.
just a warm up, maybe some people are slumbering, then we walk along the road, and then we come back and continue the service.
Hapo stage ya Marekani, alafu mrudi tuendelee na ibada. Watu watashangaa wale ni watu gani wale wana.
People will be surprised, who are these people?
Watasema ni Miracle Revival wale.
Oh, they're coming from Miracle Revival.
Ndio maana tumeona Changoti, mzee Changoti ndio yule, ndio wao.
Oh, I'm seeing Pastor Changoti is there.
Basi wanaenda wapi?
Okay, where are they going?
Watasema wale ni watu wa ajabu.
Oh, those are wonderful people.
Mungu anasema hao ajabu wapi?
And God is saying, are they wonderful people?
Kwa nini si ajabu?
Then why are they not wonderful?
Ajabu wapi? Na yule hapendi yule, na yule ananungunika yule, na yule hana amani na yule, hata yule amefuruta masikio mkewe usiku.
That one does not love that one. That one does not love. That one has no peace with that one. And that one has pulled the eyes of his wife for the night.
Hayo yako dunia hii yako, katika makanisa, katika waaminio Mungu.
All those things are there. In this world, they're there. In churches. And those who believe in God.
Haleluya, haleluya, yako.
Hallelujah. Hallelujah. Those things are there.
Sasa
So,
tujihadhari.
let us be careful.
Msingi ule missionary alipewa wa utakatifu na umoja na kupendana na imani, tukae kwa yale yale, ndio Mungu wake atafanya kazi pamoja.
The foundation the missionary was given of holiness and unity and loving one another and faith, let us abide in that. Then his God will work with us.
Amen.
Amen.
Tutaendelea kuombeana na kupata mema
We shall continue praying for each other and getting the good.
anayotuwazia mtumishi wa Mungu mazuri, tutaenda kuyapata,
The good things that the man of God is thinking of us, we shall get them because we are counting each other better.
maana tunahesabiana bora, kila mmoja na mwenzake, tunatamaniana mema.
Everyone to each other, the other. Everyone is coveting good for the other.
Haleluya,
Hallelujah.
amen
Amen.
kabisa.
Surely.
Tusomee hapa alafu tuende kwa lingine hapa.
You read again the same place.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof. But he that doeth the will of God abideth forever.
Amen kabisa.
Amen. Surely.
Alafu tusomee waraka wa Petro wa kwanza 2:4.
The first epistle of John 4:2.
4:2. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema msipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia.
He says, not love the world and the things that are in the world.
Tulianzishwa na kupendana na mama mwanzilishi na missionary.
We were begun in a foundation of love by the founder man and the missionary.
Tuendelee hivyo kuwa watu wa kupendana na kuhesabiana bora.
Let us continue that way, in the way of loving each other and counting each other better.
Huo msingi ule ule, kwa kushika hayo ndio tukapona.
That foundation, by abiding with that, we were healed.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Tukanyage hapo hapo kama mtumishi wa Mungu anavyotuongoza, ndipo Mungu wetu huyu wa mwanzilishi ataendelea kuwa baba kwetu, na tuombalo tunaloombewa Mungu atalitimiza.
So let us step on that foundation. According to how the man of God leads us, that's when our God, God our founder mother, will continue to be a father to us. And whatever we pray for, whatever we are prayed for, God will fulfill.
Tunasomea 4:2. Waraka wa Petro wa kwanza 4:2.
First epistle of Peter, chapter 4, verse 2.
Teremke hapo chini tuone.
Going down.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali.
That he no longer should live the rest of his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles, when we walked in the lascivious lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries.
Amen.
Amen.
Anasema tangu sasa msiendelee katika njia za mataifa.
He says from now, do not continue in the ways of the Gentiles.
Inatosha, inatosha.
It is enough.
Tulienenda kwa njia za mataifa,
We have gone in the way of the Gentiles, and that is enough.
inatosha. Amen.
Amen.
Petro anasema imetosha.
Peter is saying that was enough.
Sasa tuenende kwa mapenzi ya Mungu.
Now let us walk in the will of God.
Inatosha.
That was enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Inatosha, imetosha.
That was enough.
Tulikaa katika ulevi, katika anasa, katika uchungu, katika kutopenda wake zetu, kutotii mume.
We were in drinking, in all pleasures, in bitterness, not loving our wife, not respecting our husband.
Mungu anasema imetosha.
And God is saying that was enough.
Sasa toka huko sasa, ujifunze kutii, ujifunze kupenda.
Now come out of that place and learn to obey and learn to love.
Amen.
Amen.
Imetosha.
That was enough.
Vita nyumbani vimetosha.
Fighting in the house, that was enough.
Anasema imetosha.
He says that was enough.
Amen.
Amen.
Msiendelee tena kuishi katika njia za mataifa, uchungu, husuda, ulevi, nini, anasa.
Do not continue with the same. Living in the ways of the Gentiles, revelings and all types of pleasures.
Amen.
Amen.
Tujifunze sasa kufanya ya Mungu
Now let us learn to do the will of God so that we may be children of God.
ili tuwe wana wa Mungu. Tuwe wana wa Mungu.
That we may be children of God.
Tuwe wana wa Mungu.
That we may be children of God.
Tuwe wana wa Mungu.
That we may be children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hivyo ndivyo tulivyoanzishwa na missionary mwanzilishi wa kanisa ile, na ndivyo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kamzungu anavyotuongoza.
And that's exactly how we were begun by the missionary, the founder of this church. And that's exactly how the servant of God, Emmanuel Kiamzungu, is leading us.
Na Roho hapeani maneno hayo bure.
And the Spirit does not give these words in vain.
Huwa ameona, ameona, ameona.
He must have seen, he must have seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni shetani anataka turudi kwa njia za mataifa, tuone twaombeana hili na hili na hili, na Mungu aseme a.
And it is the devil. He wants us to go back to the ways of the Gentiles so that we may be praying for this and that, but God does not answer.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema imetosha.
He says that was enough.
Imetosha.
That was enough.
Tusomee tena hapo bwana.
You read for us again the same place.
Sijui wewe unapasikiaje.
How do you hear that?
Imetosha.
That was enough.
Vita nyumbani imetosha.
Fighting in the house, that was enough.
Vita na mkeo vimetosha.
Fighting with your wife, that is enough.
Siku
Now one day,
moja niliona baba na mama ni mataifa kabisa, hawajakanyaga mlango wa kanisa hata ngo wazaliwe.
I saw my father and my mother. They were truly Gentiles. They had never stepped at the door of a church.
Wakasema imetosha.
But then they said that was enough.
Ilikuwa mama kila baada ya wiki mbili wamepigana, ameenda kwao.
It was my mother. After every 2 weeks they fight, and my mother goes back to her home.
Akija baada ya mwezi ameenda kwao.
When she comes back after a month, she has gone back again.
Na maneno madogo madogo tu, imekweje?
Just small issues here and there.
Huyo ameenda kwao.
Then she goes back to her home.
Haya, tumebaki na baba.
Now we are remaining with the father.
Na baba hawezi kuenda mashambani kutafuta mchunga au
And my father cannot go to the farm and look for vegetables.
sasa ni kila jioni akija ni saa 1 ya usiku.
Every evening he comes at 7 o'clock.
Kuku analala chini ya vitanda humu.
Already chicken was sleeping under the bed.
Anaambia angalia, shika yule yule yule.
Then he says, get hold of that one.
Basi ni kuchinja tu.
So we have to slaughter that one.
Kuku zinachinjwa kweli, lakini mimi natamani afuate mama arudi.
Chickens are slaughtered every day. But I like that he goes for our mother to come back.
Akimregesha mara mwezi amerudi.
That when mother comes back, after 1 month she goes back again.
Siku moja, keti ndugu, ngoje kwanza.
So one day, you sit down, brother.
Siku moja
One day,
asubuhi, sijui ni mwaka wa 70, sijui 71.
early in the morning, I think it was 1970 or 71.
Nakumbuka ilikuwa asubuhi, mama anafua nguo za watoto.
I remember it was in the morning. Our mother was washing clothes.
Baba akaanza tayari.
Then my father began.
Na kwa nini?
And why?
Kwa nini? Na akianza hivyo ni vita tayari.
And why? And when he begins that way, that is a fight.
Mama akaacha zile nguo kufua.
Then my mother left washing the clothes.
Akanyamaza.
She kept quiet.
Akamwambia, mzee mwenzangu,
Then she told him, my fellow elder,
mzee mwenzangu.
my fellow elder.
Baba naye akanyamaza.
And my father also kept quiet.
Hivi vita kwa maneno madogo madogo vitaisha lini?
Why fighting with small issues? When will this end?
Vijana hawa wanaendelea kukomaa.
Our children here, they are beginning to grow.
Kesho bado tuwaoze, tuitwe baba vyala
Tomorrow, we give them wives so that we can be called father-in-law and mother-in-law, father-in-law and mother-in-law.
na mama vya. Na wasichana hawa wamefikia umri wa kuolewa, bado tuitwe wakwe.
And these girls also, they have come to the age of marrying. Now we shall be called father-in-law.
Haya maneno haya tutakomaa lini?
Then why are we growing to be grown-ups? Always small issues.
Niliona baba amenyamaza, akasema na ni kweli.
Then my father kept quiet. And he said, that is true.
Baba alishika upanga wake huyo akaenda shambani, vita vimeisha.
Then my father took his sword and went to the farm.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Maana yake wanasema si imetosha.
Because my mother was saying that was not enough.
Na ni mataifa wanapinga shetani.
And the Gentiles, they are opposing the devil.
Na nakwambia kabisa mia za mia, kutoka mwaka huo mpaka 98 baba alipoondoka duniani 94, vita viliisha, hakuna siku alipigana tena, na walikuwa hawajui mlango wa kanisa.
And I'm telling you, 100% from that year up to 1996 when my father departed, there was no fighting anymore. And they never knew the door of a church.
Kama wewe na mimi tunajua mlango wa kanisa,
Like you and me who know the door of a church.
ni wewe mwenyewe useme imetosha.
It is you yourself to say that is enough.
Nitaishi hivi mpaka lini?
For how long will I live this way?
Mtu wa uchungu mpaka lini?
A person of bitterness every day.
Mtu wa chukichuki mpaka lini?
A person of hatred every day.
Useme imetosha, pepo atatoka saa hiyo.
You say it, it is enough. The devil will go away.
Nakwambia mia za mia, kutoka siku hiyo mpaka baba aliondoka duniani 94, hakukuwa na vita tena, nyumba ilinyamaza, wakaheshimiana.
I'm telling you 100%, from that day until the time my father departed, there was no fighting in the house. The house was calm. They were respecting each other.
Mama yuko mpaka leo.
And my mother is still alive even today.
Mama yeye anasema Bwana asifiwe.
And my mother is saying, praise the Lord.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ndio utaona mwongofu wewe, neno moja washauriwa kila siku.
Hallelujah. That's why you say a saved man, I want you are cancelled everything of one thing.
Haya, vita nyumbani, haya penda mumeo, ti
Fighting in the house, love your wife, obey your husband. No, no.
ni useme imetosha.
You must say this is enough.
Utoto huu wa kila siku huu, kila siku uchungu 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 uchungu, hata nina wazukulu uchungu uchungu.
This child is every day. Every day bitterness, bitterness. I have grandchildren, I'm also bitterness.
Useme imetosha.
You say it, it is enough.
Sema imetosha.
You say it is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nilikuwa hapa mtu wa manunguniko hapa, manunguniko.
That's why I was here always murmuring here.
Nikasema mwenyewe, haya nimenungunika, nimeenda kulala.
Then I said it myself. I have murmured and I've gone to sleep.
Haya, Yesu akaja anipeleke mbinguni.
Now, if Jesus comes to take me to heaven, because we never know the hour of the day.
Maana hatujui saa wala wakati. Sikuumwa ndio waweza kuondoka.
It's not sickness that can make you die.
Hata umevaa tai yako, hata umekula chapo, umekaranga,
You may be wearing your tie. You have eaten your chapatis, you have fried.
waweza kulala, watu wakiamka umeenda.
You can sleep, and when people wake up, you have gone.
Na umelala na uchungu na mkeo na jirani na ndugu.
And you are bitter with your wife, with your neighbor, with your brother.
Nikasema utoto huu mpaka lini?
Then I said, this child is until when?
Uchungu uchungu mpaka lini?
Bitterness every day, until when?
Sitaki.
I don't want.
Mungu nisaidie.
God help me.
Amen.
Amen.
Siku moja nikamuita mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu.
Then one day he called the servant of God, Emmanuel Kamzungu.
Wakati huu ni mzee wa kanisa.
At that time he was a church elder.
Namuona yeye ana amani na watu.
I was seeing he was always busy with people.
Nikamuita ndani ya kanisa hapa.
Then I called him inside the church here.
Kanisa ile ya kwanza ile ya Eli.
The first church.
Ambia wewe una amani nyingi, nifundishe na mimi niwe na amani.
Then I said, you have a lot of peace. Why don't you teach me to have peace also?
Nimechoka na uchungu uchungu.
I'm tired of this bitterness.
Wewe uliwezaje?
How did you manage this?
Akanambia rudi kwa babako kule.
Then he told me, go back to your father there.
Biblia inasema
The Bible is saying,
kama kutenda mema nataka lakini siwezi, huwa si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani mwangu.
if you want to do good, but you cannot do good, then it's not you, it's the sin that dwells in you.
Kajikuta kweli nimeishi na uchungu na baba
Then truly I found myself to have lived the bitterness with my father.
na manunguniko tangu kule kwetu.
And a lot of murmuring from home.
Akamwambia basi ndivyo nilivyo mimi.
Then I said, that's exactly how I am.
Ana basi tubu, Mungu akusamehe.
Then he said, repent and God will forgive you.
Nimechoka, inasema imetosha.
I was saying that it's enough, I'm tired.
Manunguniko tangu kwetu.
Murmuring from home.
Hata mbele za watu wanaonipenda mimi naona hawanipendi.
Even before people who love me, I think they don't love me.
Nitaendelea kuwa mtu wa uchungu uchungu mpaka lini?
For how long will I be a person of bitterness?
Nikasema imetosha.
Then I said, this is enough.
Nataka niwe mtu wa kupenda watu, wa amani, wa amani.
I want to be a person who loves people with a lot of peace.
Mimi mwenyewe ninajua leo
I personally know today,
kwa asilimia haijafika 100,
it's not yet 100%.
lakini amen, kumeumbika kitu hapa ndani.
Amen. But something has been created inside.
Haleluya. Hata unione macho mekundu maana nimekwazwa, si rahisi.
Hallelujah. That I see red, I have red eyes because I've been offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumekuwa watu wazima.
We have become adults.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme uongo ni basi.
You say lies, that is enough.
Kutokuwa mwaminifu ni basi.
Murmuring is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka mtu wa kusema kweli.
A person who says the truth.
Lakini tangu ujana mtu wa kunungunika na kulaumu, hata humu wokovuni namo uko hivyo hivyo.
But from your youth age, you are murmuring and blaming. You are inside salvation here. You are the same way.
Ukaitwa leo utaenda mbingu gani?
If you are called today, which heaven are you entering?
Useme wewe mwenyewe imetosha, imetosha.
You say to yourself, it is enough and it is enough.
Unakuwa mwana wa Mungu.
Then you become a child of God.
Hivyo utakuwa mwana wa Mungu.
That way you become a child of God.
Amen.
Amen.
Tusomee.
You read for us.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
That he no longer should live the rest of his life, his time in the flesh to the lust of men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice us to have wrought the will of the Gentiles, when we walked in the lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui wewe ukisoma unasikiaje?
I don't know how you feel when you read that verse.
Pepo zingine unazitoa mwenyewe.
Some other demons, you have to cast them out.
Hata ukaenda kwa mapasta niombeeni, si bure.
Even if you go to pastor, pray for me, it is in vain.
Ni wewe mwenyewe umesema imetosha.
It's you yourself to say it is enough.
Ni wewe mwenyewe useme imetosha.
It is you yourself to say it is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu niende kwa zinaa na ulevi, ni shahada gani nimepata ambayo naweza kuonyesha wenzangu nimepata cheti hiki?
From the time I began going to the adultery and drinking, then what assistance have I got, which I can even show to my companions that I have this certificate because of too much drinking,
Kwa kulewa sana, kwa kuwa na zinaa shabiki, ni cheti gani?
because of committing adultery so much? Then what certificate?
Useme imetosha.
Then you must say this is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme imetosha.
You say this is enough.
Sasa umesema imetosha, kutaka umetaka na haviwi.
So once you say it is enough, now you want, and it is not coming.
Kutaka umetaka, si ndio?
You want it, okay?
Na bado kuna nguvu inakusukuma.
But then there is still some strength pushing you.
Haya, tafuta dhambi iko wapi sasa?
Okay, now seek where the sin.
Amen.
Amen.
Maana inasema chuo, kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
Because the Bible is saying, if the wanting is there, and coming and doing will also come.
Nimetaka na kutenda hakuji.
I have wanted, but then doing is not coming.
Nafanya yale nisiyoyataka.
I'm doing what I do not want.
Paulo anasema basi kama nafanya yale nisiyoyataka, basi si mimi, kuna dhambi inakaa ndani yangu inanisukuma kufanya yale nisiyotaka.
Paul is saying, if I'm doing the things that I do not want, then it's not me. It is a sin that dwells in me, which is pushing me to do things I don't want.
Paulo alihubiri dhambi ya laana kimafundisho.
So Paul preached about the sin of a curse in his teaching.
Kutaka nimetaka, nipende mke, nitii mume wangu, haleluya, niwe na amani na wandugu na wadada, ni wahesabu bora, lakini najikuta nimedharau, najikuta nina vita, nakuta na vita.
I really want that I love my wife, that I obey my husband. Hallelujah. That I may have peace with all men, that I consider them better. But then I find myself despising them. I find myself fighting against them.
Anasema si mimi, si mimi, si mimi.
Then he says, it's not me. It is not me.
Hata ninafanya dhambi ya kudharau wengine,
I'm committing the sin of despising others.
ijapokuwa sitaki, si mimi.
Even though I do not want it, then it is not me.
Dhambi iko hapa.
It is a sin that dwells in me.
Nikajikuta nina dhambi mimi ya uchungu tangu kwa baba na mama.
Then I found myself to have a sin of bitterness from my father.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipotubu, haleluya, leo kwa sehemu naweza kushinda hapa nitoke jioni,
When I repented that, hallelujah. And today, by a certain portion, I can stay here the whole day up to evening.
sina neno la mtu.
I have nothing against anybody.
Hata nikalale niseme kwa nini mzee Ngete amenifanya hivi, sina.
That I go and sleep questioning why has Ngeti done this to me.
Hata amenikosea naliacha hapo hapo.
Even if he has offended me, I just leave it there.
Na zamani sikuwa hivyo.
And that was not the way I was before.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilifika mahali nikachoka na hali hiyo,
I came to a point of getting tired of the situation.
nikataka niwe angaa na amani na watu.
Then I wanted at least to have some peace.
Nilipoona haviji, nikaambiwa uliishije kule kwa baba na mama?
Then when I saw it was not coming, I was told, how did you live with your father and your mother?
Nikajikuta ni kweli.
Then I found myself to be true.
Hakuna siku niliinua baba yangu, hakuna siku nilimuhesabu bora.
There is no day I uplifted my father. There is no day I considered him better.
Amen.
Amen.
Sasa nitawezaje kuhesabu wengine bora humu?
So how will I be able to count others better here?
Ni mtu wa kutaka makubwa makubwa.
I'm a person who looks for big things always.
Amen.
Amen.
Kiburi cha uzima.
The pride of life.
Maana mtu ukidharau babako unaingiwa na kiburi cha uzima.
Because once you despise your father, then the pride of life comes to you.
Hata mwingine akapata mema,
Even if another person gets good things, to you that is nothing.
wewe kwako si kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nilipotubu, maana nimetaka, nataka niwe mwana wa amani na haviji.
So when I repented, because I have wanted, I want to be a son of peace, and it's not coming.
Nikafundishwa.
I was taught.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo kwa
And today, by a certain percentage,
sehemu tena bado naomba Mungu anisaidie.
and I'm still praying to God to assist me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sehemu sijui kama ni 50 za 100 au ni 60, Mungu ndiye anajua.
To a certain percentage. I don't know whether it's 50 by 100 or maybe 60, it's God who knows.
Lakini bado nakaza mwendo.
But I'm still insisting.
Amen.
Amen.
Nisilale na neno la mtu.
That I may not sleep with a word against anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mwenyewe ujiulize,
You have to question yourself.
hata leo nimejenga bati,
I have now gray hair, but I'm a person of murmuring.
lakini ni mtu wa manunguniko tu, na ndivyo nilivyokuwa tangu ujana.
And that's how I was even from my youth age.
Imetosha.
It is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Imetosha.
It is enough.
Kwani ni mimi nisemaye na ni Biblia inasema hivyo?
Is it me talking? It's the Bible that says that.
Useme tangu sasa msiendelee katika njia za mataifa.
You say, beginning now, you should not continue the ways of the Gentiles.
Inatosha, inatosha.
It is enough, it is enough.
Tusomee tena.
You read for us again.
Imetosha.
It is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Useme leo yatosha.
You say today, it is enough.
Shetani umeshindwa.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Nitakuwa mtu wa kupenda watu,
For I am a person of loving people and accepting the weak things and counting others better,
wa kukubali manyonge, wa kuhesabu wengine bora, wa kufurahi pamoja na wanaofurahi.
rejoicing with those who are rejoicing.
Nitakuwa mtu wa kufurahia baraka za wengine.
I will be a person rejoicing the blessings of other people.
Sasa haviji, nimetaka lakini haviji.
So they are not coming. If I want, but they're not coming.
Haya, rudi nyuma. Haviji kwa nini?
Okay, go back and question, why is it not coming?
Havifanyiki kwa nini ndani yangu?
Why is it not happening?
Oh, utaona Mungu anakuambia hukutakia baba mema pale au jirani mema pale au mjomba pale.
Okay. You see God telling you, you never wanted good things for your father or your neighbor, or maybe your uncle.
Amen.
Amen.
Ah, Mungu nisamehe.
Oh, God, forgive me.
Utaona uwezo umekuja.
Then you see the ability is coming.
Tusomee twende.
You read for us and we go.
Twende mbele.
That we move ahead.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
For he no longer should live in the rest of the time in the flesh of the lust of the men, but to the will of God. For the time past of our life may suffice as to have wrought the will of the Gentiles, where we walked in the lasciviousness, lust, excess of wine, revelings, banquetings, and abominable idolatries.
Haleluya.
Hallelujah.
Imetosha.
It is enough.
Siku za kwanza zile.
That was in the beginning days.
Useme tangu nizini nimepata nini?
You say, from the time I began committing adultery, what have I got?
Tangu niwe mtu wa vita nimepata nini?
From the time I began being a man of fighting, what have I got?
Ndio mahali pengine anasema Paulo,
Another place says, that is Paul,
tokeni kati yao mkatengwe nao, ndipo mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike, nami nitakuwa baba kwenu.
get out among them and be separated from them. Then you will be my children, male and female, and I'll be a father to you.
Haya, Mungu akiwa baba kwetu, tutaomba lipi Mungu asipate?
Then once God is a father to us, then what are we going to pray and not get?
Mungu asitupe? Tutaomba lipi Mungu asitupe?
What are we going to pray and not get?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tutaona mtumishi wa Mungu anayetuombea, Mungu amwenzie anayatimiza, maana tumetoka kati ya njia za mataifa.
That's why we say, whatever the servant of God is praying for us, God of the founder mother is fulfilling, because we have come out from the ways of the Gentiles.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenenda kwa mapenzi ya Mungu,
We are now walking in the will of God, loving one another, counting each other better, forsaking all pleasure and adultery, and offering to God.
kupendana, kuhesabiana bora, kuacha anasa na zinaa na kutolea Mungu. Mkutano unakuja, kila mmoja anasikia ana deni.
And the crusade is coming. Everyone still feels indebted.
Hizo ndio njia za baraka hizo.
Now those are the ways of blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Tusomee Wakorintho wa kwanza
You read from the book of 1 Corinthians,
6
chapter 6,
wa pili
2 Corinthians
6,
6:17.
anza mstari wa mlango wa 6 mstari wa 16 mpaka 17.
17.
2 Corinthians chapter 6, 16 to 17.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
And what agreement had the temple of God with idols? For you are the temple of the living God, as God has said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. Wherefore, come out from among them, and ye be separate, said the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you. And I will be a father unto you, and ye be my sons and daughters, saith the Lord Almighty.
Amen.
Amen.
Anasema kuna ulinganifu gani kati ya hekalu la Mungu?
He says, what agreement between the temple of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema hapo chini, tokeni kati yao.
That's why he says down there, get out among them.
Kati ya akina nani?
Among who?
Kati ya mataifa.
Among the Gentiles.
Mataifa ni akina nani?
Then who are the Gentiles?
Ni njia za mataifa.
Those are the ways of the Gentiles.
Si kwamba uhame mjini kwako maana unaishi na majirani hawajaokoka.
It's not that you vacate from your home because you are living with neighbors who are not in salvation.
Njia za mataifa, uchungu, kulaumu.
The ways of the Gentiles. Bitterness, blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Toka huko, nitakuwa mwanangu wa kiume na wa kike, nami nitakuwa baba kwenu, nami nitakuwa baba kwenu.
Get out of those things. You will be my son, male and female. And I will be a father to you. And I will be a father to you.
Haya, Mungu amwanzilisha awe baba kwetu.
That the God of the founder mother may be a father to us.
Amekuwa baba kwetu, ndio waona ametia mema haya yote tulionayo haya
He has become a father to us. That's why you see he has put all these good things we have by the prayers of his servant.
kwa maombi ya mtumishi wake. Haleluya.
Hallelujah.
Maana tumefundishwa kutoka kwa njia za mataifa, ndio mbegu iliyopandwa kwetu na mwanzilishi.
Because we have been taught to come out of the ways of the Gentiles. That is the seed that was planted in us by the founder.
Amen. Na ndivyo mtumishi wa Mungu anatuongoza kutoka kwa mataifa,
Amen. And that's exactly how the servant of God is leading us to get out of the Gentiles.
tutende mapenzi ya Mungu.
That we do the will of God.
Lakini shetani ana vita.
But the devil is fighting.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuwe macho.
So we have to be careful.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe macho,
We have to be careful
turudi kwa mapenzi ya Mungu.
that we come back to the will of God.
Na hayo yote hatuyawezi wenyewe.
And all this, we cannot do it on our own.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo inaitwa ni nia ya mwilini.
That is the mind, that is the carnal mind.
Unapoishi kwa njia za mataifa, mtu wa uchungu,
When you go back to the ways of the Gentiles, you are a person of bitterness, bitterness every time, blaming, not loving, not counting each other better.
uchungu, uchungu, kulaumu, kutopendana, kutohesabiana bora nyumbani mwako, wewe na mkeo, wewe na jirani.
In your house, you and your wife, you and your neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivyo unaitwa wewe ni adui wa Mungu.
That now you are called an enemy of God.
Halafu waenda kumuomba adui yako tena, wasema niokoe pale, niokoe pale, niokoe pale.
And again, you are going to pray to your neighbor. You are telling him to save you from there, to save you from that.
Haleluya. Sasa Mungu anashangaa, mimi si ni adui yako mimi, maana hufanyi yaliyo mapenzi yangu, waniomba nini?
Hallelujah. And God is surprised. I am your enemy. Because you don't do my will. Then why are you praying to me?
Maana una nia ya mwilini.
Because you have the carnal mind.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna amani katikati ya wandugu.
You have no peace in the midst of brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna kuhesabu mwingine bora.
You are not counting each other better.
Hiyo ni nia ya mwilini hiyo.
That is the carnal mind.
Mataifa ndivyo walivyo.
That's how the Gentiles are.
Hata umeharibikiwa wanasema ehe, si alijifanya ana kitu.
Things are gonna miss. You're saying, okay. He pretended to be having something.
Haya, utaona wewe uko kanisani hata ulipona, lakini jirani yako akiharibikiwa na jambo wasema ehe, haya si alikuwa anajifanya.
Then you find yourself to be in the church. You are healed. But when things go astray to your neighbor, you're saying, that's okay. He was pretending.
Wafurahia mabaya mwingine.
You are rejoicing when one is got something bad.
Unaitwa adui wa Mungu.
Now you are called an enemy of God.
Mungu hafurahi na mtu kupatwa na mabaya, anasikitika, mwanangu yule, mbona shetani ampeleke kwa yale?
God is never rejoicing when something gets bad thing. He's sad. That my son. Why is the devil driving him to that?
Si angekubali afanye mapenzi yangu nimuokoe?
He would agree to do my will that I may save him.
Mbona amechagua njia za mataifa?
Why has he chosen the ways of the Gentiles?
Mungu anahuzunika aonapo mwanadamu amepata mabaya, maana sio mpango yake.
God is so sad when he sees a human being going to bad things, because that is not his plan.
Na wewe kama una roho wa Mungu ndani yako, utahurumia wanyonge, utahurumia wenye shida, utalia pamoja nao waliao.
And if you have the Spirit of God in you, you will also be merciful to the weak. You will be merciful to those with problems. You will cry together with those who are crying.
Amen.
Amen.
Ndugu akikujia na shida na unacho utampa.
When a brother comes to you, he has a problem, and you have something, you lend it to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasikia huzuni, mwingine amelala njaa,
You feel bad because someone has slept without eating.
na ndio roho imekuwa ndani ya mama mwanzilishi
And that's the spirit that was in the founder mother and the missionary.
na missionary. Mimi nikamwendea, ni kijana hapa, sina hata mayai,
I went to them. I was a young man here, but I don't have even eggs.
hata mwana kuku, lakini nataka nawaza kuwa na shamba
Even a chick I don't have. But then I'm thinking of having land.
na sina amani kweli.
And I don't have peace completely.
Kaendea missionary, nasikia wandugu wanaenda Kanana kutafuta mashamba.
Then I went to the missionary. I'm hearing brothers going to Canaan looking for land.
Akaniangalia, mwana wa watu ya nini arudi nyuma?
Then he looked at me.
Oh, wataka kwenda nunua mashamba huko Kanana Mzee Mwaingo wanaenda huko
Then why should you backslide? Okay, you want to go and buy land in Kanana? Okay, Elder Mwaingo is going there.
na wengine, na mimi naomba niende nikatafute shamba.
And some other people are going. I also want to go and get land.
Kwetu kumejaa mashamba, baba yuko huko na ndugu zangu, sijanyimwa kwa kulima.
We have a lot of land at home there. My father is there. My siblings are there. I have not cultivated anywhere.
Amen.
Amen.
Lakini nataka kwenda tafuta mashamba Kanana.
But I want to go to Kanana looking for land.
Aliniletea 500.
He gave me 500 shillings.
Amen.
Amen.
Akanambia haya shika.
He told me, okay, take this.
Ni pesa ngapi kwenda huko? 500.
How much is going there? It's 500 bob.
Akaniletea 500 ndio hiyo.
Then he gave me the 500 shillings.
Ya nini ndugu aanguke?
Why should you backslide?
Hata arudi nyuma kwa mashamba.
And you backslide because of land.
Haya, uende salama ndugu.
You go in peace, brother.
Haya, tukaenda na mzee Mwaingo huko.
Okay, we went there with Pastor Mwaingo.
Tukatembezwa kwa mikoma.
We were taken around those trees like coconut trees.
Yaani ile miti kama minazi ile. Nikaambiwa ukitaka hapa pote patakuwa kwako.
If you want, all this place can belong to you. Then I kept quiet.
Kanyamaza. Na hapa napo pia pote ukitaka.
And this portion also can be yours.
Oh, ndio.
Okay.
Haya. Mwenzangu yeye akasema mimi nitachukua hapa.
And the other one said, I'm going to take this portion.
Nami nikaambiwa hapa nawe ukitaka ni kwako.
And I was told also, if you want this portion can be yours.
Nikajua mimi sitayaweza haya.
Then I knew I will not manage this.
Haya. Nikasema ni sawa.
I said, it's okay.
Kwani nilirudi mpaka leo sijarudi huko.
Did I go back? Even today, I have not gone back there.
Mwenzangu alirudi akalimalima,
My companion went back and cultivated.
lakini sisikia akirudi huko tena.
But then I don't hear that he's going back there again.
Huko kwa mikoma huko. Amen.
Amen.
Niliangalia huu mkoma huu kuukata mpaka uangushe na simu moja.
I looked at those trees there. You want to fall it down and it's not one.
Na ile miti na ile ya kutengeneza vikapu, ile miyaa ile iko humo tele.
And those raffias, there are so many there.
Na ile kuikata na panga ni kazi.
And cutting them with a sword is a problem.
Haya, hela ya kuajiri mtu akata hilo pori sina.
Now money to employ somebody to clear the bush, I don't have that money. Then I observed all that.
Nikaangalia. Mzee mwenyewe akasema twende tutarudi tena, sawa.
Then Pastor Mwaingo said, we let us go, we shall come back again.
Hata sikumtafuta wakati alirudi.
I never sought for him to go back with him.
Haya basi regesha pesa za mwenyewe.
Now refund the man that you have taken.
Sikurudi kwa missionary kumwambia vile nishinda mpaka leo.
I never went back to the missionary, telling him I was defeated even today.
Naye hakuniuliza ulienda ukapata, hakuniuliza mpaka leo.
And he never asked me even today.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani haraka haraka, naona nimechelewa.
To be in a hurry. I think I'm getting late.
Watu wanapata mashamba, mimi nachelewa.
People are getting land, I'm getting late.
Haya, walikuja juzi wamepata mashamba, mimi nachelewa.
Okay, they came recently, they've got land, I'm getting late.
Ndio ukiwa humu na haraka haraka humu utasema ni mbichi na zimeiva.
So when you are here and you're in a hurry, you are saying they're still raw and they're ripe.
Nataka mvumilivu basi.
They want somebody who can persevere.
Baraka ziko zinataka kwa kuvumilia.
Blessings are there, but they want someone who persevering.
Lakini mbio mbio utasema ni mbichi.
But in a hurry, you'll say they are still raw.
Kama yule sungura aliruka akasema hazijaiva hizi.
Like the rabbit which jumped and jumped until he said, these are not yet ripe.
Wengine wakaja wakala. Kumbe ni haraka yake.
And he was in a hurry.
Na ana aibu ya kuambia wenzake mnarukaje mkapata, angaa wewe ni mrefu nirukia, anaona aibu.
And instead of asking the others, how do you jump to get them?
Werevu mwingi na haulizi mashauri na mtu wala hasikizi mwingine.
So much clever, but they're never taking any counsel from anybody.
Sungura ndio hata ameandikwa sungura mwerevu.
Or maybe listening to another person, that is the hare. In fact, they're calling the hare to be very clever.
Amen.
Amen.
Huu wokovu wataka mtu mvumilivu.
Salvation needs somebody who is persevering.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, tusomee tumalize Warumi 8.
So my beloved brothers, you read for us that we may wind up the book of Romans 8.
Haya yote hatuyawezi wenyewe.
All these things we cannot do on our own.
Roho ya kuvumilia, ya kuhesabu mwingine bora.
The persevering and counting each other better.
Kuna roho ya kutusaidia sisi, anaitwa roho ya Kristo.
There is a spirit which can help us, and that's called the Spirit of Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 8
Chapter 8 from verse 7.
anza mstari wa 7.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Basi.
Because the carnal mind is enmity against God, For it is not subject to the law of God, neither indeed can be. So then, they that are in the flesh cannot please God. But ye are not in the flesh, but in the Spirit. If so be that the Spirit of God dwell in you. Now, if any man have not the Spirit of Christ, he is none of his.
Haleluya!
Hallelujah.
Utasemaje wewe una roho wa Mungu ndani na umejaa uchungu na watu, umejaa wivu, uhadui, kiburi?
Then how do you say you have the Spirit of God in you and you are filled with bitterness against people? You are filled with envy. You have bitterness out, enmity and pride. Huh?
Mtu mwenye roho ya Kristo ana amani na watu wote.
A person who has the Spirit of Christ has peace with all men.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hatuwezi wenyewe jamani, hatuwezi wenyewe.
We cannot do it on our own, dear. We cannot do it on our own.
Atuwezeshaye ni Roho wa Kristo.
The one who enables us is the Spirit of Christ.
Roho wa Mungu huyo akikaa ndani yako atakuwezesha, amen, kupenda ndugu, kuwa na amani na watu.
That the Spirit of God, when He dwells in you, He will enable you. Amen. Loving a brother, having peace with all men.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana unapoishi na hali za kimataifa,
Because if you live in the ways of the Gentiles, bitterness, enmity,
uchungu, uhadui, tamaa za ulevi, unaitwa uhadui wa Mungu.
lust in drinking, that is now you are called an enemy of God.
Haya, ukiwa adui wa Mungu utamwomba nani?
So once you are called an enemy of God,
Shida imekuja akusikie.
then how will you pray to him that a problem has come to you that he may hear you?
Umeishi dada na uchungu na mumeo mpaka leo,
You have lived as a sister, bitterness with your husband up to death.
hata una wajukuu bado ni vita tu.
You have grandchildren, you are still bitter.
Amen.
Amen.
Mpaka useme imetosha.
Why don't you say it's enough?
Na awezaye kukuwezesha nguvu hizo ni Roho wa Mungu, anaitwa Roho wa Kristo.
And the one who can enable you to have that power is the Spirit of Christ. It's called the Spirit of Christ.
Anasema amen, mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo
He says, Amen. Anybody who does not have the Spirit of Christ is not his.
yeye si wake. Ndio utakuta kufanya mapenzi ya Mungu huwezi.
Then you find you cannot do the will of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Unayoyafanya ni ya mataifa.
Whatever you are doing is of the Gentiles.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini ukiwa na Roho wa Kristo, Roho wa Mungu, Roho wa Kristo, haleluya, haleluya, haleluya!
But once you have the Spirit of Christ, once you have the Spirit of God, once you have the Spirit of Christ, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ile nia ya mwilini, ile nia ya mwilini itatoka,
The carnal mind, the carnal mind will go out.
lakini kwanza utake, utake, useme imetosha.
But first, you have to want. You have to want and say it is enough.
Sasa umesema imetosha, amen.
So once you say it's enough, amen.
Roho wa Kristo sasa atakusaidia kutoka kwa hilo, kupona kwa hilo, kutoka kwa mabaya.
Now the Spirit of Christ will assist you to come out of that, to be healed from that, to come out of the bad things.
Lakini kwanza mpaka utake.
But you must want first.
Maana anasema Bwana Yesu, ni heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Because Jesus is saying, blessed are those who are hungry and thirsty for the right, because they will be filled.
Ndio baba na mama wakawa na njaa.
That's why my father and my mother were hungry.
Mama akazungumza, baba akamsikia,
My mother spoke and my father listened.
wakaitikiana, ni kweli.
And they responded to each other, this is true.
Wanasema imetosha kweli.
Then they said it is enough.
Vita kila siku, tumekuwa wazee jamani, hata karibu tupate wazukulu na wakazawana, tuitwe baba vyala.
Fighting every day, we are now old. We are almost getting grandchildren and granddaughters. So we shall be called fathers-in-law.
Imetosha.
No, this is enough.
Amen.
Amen.
Na Roho wa Mungu akawasaidia, maana wamekusudia.
And the Spirit of Christ assisted them because they were determined.
Roho wa Mungu akawasaidia.
The Spirit of God assisted them.
Ni mataifa, lakini kwa sababu wamekusudia, Roho wa Mungu akawasaidia.
Even though they were Gentiles, because they were determined, the Spirit of God assisted them.
Hawakuweza wenyewe.
They were not able to do it on their own because God saw they were determined to do my will.
Mungu akawaona hawa wamekusudia hawa kufanya mapenzi yangu. Amen. Ni mataifa kweli, lakini wamekusudia kuishi kwa amani.
Amen. They are Gentiles, true, but because they are determined to live in peace, the Spirit of God came and assisted them.
Roho wa Mungu akaja akawasaidia, hawakupigana tena.
They never fought again.
Sasa kama wale walisaidiwa, maana kwanza walisema imetosha, walikuwa na njaa.
So if those ones were assisted, because first they said it is enough, they were hungry.
Amen.
Amen.
Na wakawezeshwa.
And they were enabled.
Wewe na mimi si zaidi, wewe na mimi si zaidi.
Then what about you and me? It's more. It's more to you and me.
Lakini yuko wapi asemaye imetosha?
But then where is that man who says it's enough?
Alafu mwambie Mungu, niumbie Roho wa Kristo aniwezeshe kutoka kwa ya mataifa yale na kwa nia ile ya uchungu na manunguniko yale.
Why don't you tell God to create in you the Spirit of Christ to enable me to come out of the ways of the Gentiles and the mind of bitterness and that murmuring?
Siwezi, maana niko peke yangu.
I cannot because I'm alone.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hakika utaweza, maana hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
Surely you'll manage because we cannot do it on our own. The one who enables us is Jesus Christ.
Lakini nani atakaye?
So who wants?
Atakaye na aje.
Whosoever wants, let him come.
Bwana Yesu anasema atakaye na aje.
The Bible says whosoever wants, let him come.
Kuokoka ni kutaka.
And you say you want.
Kuokoka ni kutaka.
Salvation you must want.
Haleluya. Mimi nikasema naenda kuokoka kama nitakufa, maana sina rafiki dunia hii na nife.
Hallelujah. And I said, I'm going to salvation. If it's dying because I have no girlfriend, let me die.
Mungu alipoona nimetaka na nimekosa njia,
And when God saw that I have wanted, and I was misguided, I've gone to the religion.
nimeenda kwa dini, Mungu akajua huyu ametaka kweli, na ameenda kwa dini isiyo na mafundisho
Then God knew this one is wanting. Now he has gone to a religion that has no teaching, which can heal him of the curses of.
ya kumponya laana ya tamaa za laana. Nilikaa huko kwa dini miezi 4.
Then I stayed in the religion for 4 months.
Mara nikaambiwa Marekani kuna mtu anaitwa Elisha.
Then I was told in Mariakani there is a man called Elisha.
Nikatoka huko nikaona nimeletwa hapa.
Then I came out of that place and saw I've been brought here.
Mungu anaangalia kusudi la mtu.
So God is looking at your determination.
Roho wa Mungu akanifuata huko choni, maana ameniona nimetaka.
The Spirit of God came for me in Chonyiland because he saw me wanting.
Sasa step ya kwanza ni kutaka.
So the first step is wanting.
Amen.
Amen.
Na Biblia inasema nawe utakusudia neno na mwanga utaangaza.
And it's the Bible that says, and you will be determined of something, and there will be light.
Sasa ule mwanga hauji mpaka utake ukusudie, useme imetosha.
So the light is not coming. You must want, you must be determined. You say it is enough.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Lakini wewe mtu wa vita wasema, dada, kwani hutanizoea mpaka lini mimi?
But then you are fighting always and say, why don't you get used to me?
Dada nakwambia na ndugu, hata unazeeka wewe ni mtu wa macho mekundu nini?
I'm telling you, my wife, you are getting old and always red eyes.
Wewe unamwambia kwani wewe hutanizoea misemo yangu mpaka lini?
And you tell him, why don't you get used to me?
Oh, hujataka.
Okay, you have not wanted.
Waita ni misemo yako, waita hayo ni majibu yako.
You are saying that is your man of talk. You are saying those are your answers.
Haya, utakaa hivyo, hutapona mpaka kesho, mpaka utake useme imetosha.
Okay, you remain that way. You will not be healed up to tomorrow. It is until you want. And you say it's enough.
Amen.
Amen.
Alafu Roho wa Kristo,
And then the Spirit of Christ, hallelujah.
haleluya, haji kwa ambao hawajataka.
The Spirit of Christ will not come to anybody who does not want.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Naamini umetaka ndani yako.
I believe now you wanting.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama yuko ametaka, haleluya, atakaye naje.
If there is anybody who wants, hallelujah, whosoever wants, let him come.
Amen.
Amen.
Tokeni kati yao mkatengwe nao, nami nitakuwa baba kwenu na mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike.
Get out of them and be separated. And I'll be a father to you, and you'll be my children, male and female.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakaye.
Whosoever wants.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Baba, mimi hapa nimetaka, nijalie Roho wako Kristo aniwezeshe, aniokoe na nia ya mwilini.
You tell the Father, I am here, I want. Enable me to have your Spirit of Christ to enable me and to save me from the carnal mind.
Waijua mwenyewe nia ya mwilini, waijua mwenyewe nia ya mwilini, wajua mwenyewe njia za mataifa ulizonazo wazijua mwenyewe,
You know your carnal mind. You know it yourself. The ways of the interest that you have, you know them yourself.
huwezi mwenyewe.
And you cannot manage on your own.
Na waomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Huwezi mwenyewe bila Roho wa Kristo, naye hawezi kukusaidia mpaka kwanza utake, mpaka kwanza useme imetosha.
You cannot manage on your own without the Spirit of Christ. And the Spirit of Christ cannot assist you. You must want first. It is you to say it is enough.
Baba na mama wakasema imetosha,
Father and mother said it is enough, and God assisted them.
na Mungu akawasaidia. Hawakuweza wenyewe, ikiwa wale waliwezeshwa na ni mataifa, si wewe na mimi ni zaidi.
They were not able on their own. If those ones were enabled and they are Gentiles, then to you and me it's more.
Tunakaa kwa mafundisho apewayo mtumishi wa Mungu ya kukuokoa, lakini hujataka, hujakusudia.
We are dwelling in teachings which are given to the servant of God to save us, but then you have not wanted. You are not determined.
Mwambie Bwana Yesu, mimi hapa leo nimetaka, imetosha uchungu, imetosha manunguniko, imetosha vita nyumbani, imetosha anasa, ulevi nimetosheka.
Now tell Jesus Christ, I am here today, I want. Bitterness is enough. It is enough to mama. It is enough fighting in the house. It is enough all the pleasures. Drinking alcohol is enough.
Niwezeshe Bwana Yesu kwa kunipa Roho wako Baba, ili aniwezeshe
Enable me, Jesus Christ, by giving me your Spirit so that it can enable me to come out from the carnal mind.
kutoka kwa ya mwilini. Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako ninakushukuru, maana ulimuita yule ndugu na yule dada awe kanisa takatifu kama ulivyosema, utajitakasia watu wawe kanisa takatifu, ili wewe ujitukuze katika maisha yao, uwabariki, uwape amani, ili wewe utukuzwe. Lakini angalia maishani mwao, muna mengi ambayo ni nia ya mwilini, mengi ya mataifa shetani ameregesha kwa watu wako, na sivyo walivyoanzishwa na mwanzilishi wako, na sivyo mtumishi wako anavyofundisha. Baba, nakusihi ukamjalie kila mmoja kukusudia kutoka katika mabaya, na ukampe Roho wako Kristo, maana hawezi mwenyewe, hawezi mwenyewe bila wewe kumsaidia, na Roho wako Kristo ndiye msaada wetu. Mjalie kwanza kukusudia. Asante Baba, naamini waenda kumjalia kila mmoja anayekujia kwa kinywa chake, kumponya nia ya mwilini na kumjalia Roho Kristo Atakayemsaidia atoke kwa ya mwilini aweze kufanya mapenzi yako. Mdogo kwa mkubwa ukamuumbie hivyo. Asante Baba kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, hukuitwa uishi maisha machafu machafu,
My beloved brother, you were never called to live that life.
uliitwa uwe kanisa takatifu.
You were called to be a sanctified child.
Lakini step ya kwanza ni utake, upende, ukusudie, useme imetosha, alafu ujue huwezi mwenyewe, huwezi mwenyewe.
But the first step, you must want, you must love, and be determined, and say it is enough. And you should know you cannot do it on your own. You cannot do it on your own.
Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
The one who enables us is Jesus Christ.
Naye anasema katika Paulo,
And he says in Paul,
Roho wa Kristo asiyekuwa naye, asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
the Spirit of Christ, whosoever does not have the Spirit of Christ is not his.
Ndio maana huwezi kitu, maana kuna roho aweze kukuwezesha wewe, anaitwa Roho wa Kristo.
That's why you cannot do anything. Because there is a spirit which can make you able. He's called the Spirit of Christ.
Kwa hivyo ikiwa moyoni mwako umekusudia, una jambo umesema imetosha, mwambie Bwana Yesu, mimi hapa imetosha kuishi maisha ya uchungu, imetosha maisha yangu yaliyopita, kuishi kwa manunguniko imetosha.
So if in your heart you are determined, there is a thing that you have said it is enough. You tell the Lord Jesus, I am here, this is enough. To live the life of bitterness, it is enough. All the things which are past, I have lived in murmuring, it is enough.
Lakini Bwana Yesu, siwezi mwenyewe, niumbie Roho wako Kristo aniwezeshe kutoka kwa hayo.
But Lord Jesus, I cannot manage on my own. Created me the Spirit of Christ, who enabled me to come out of those things.
Imetosha, nimeishi wa vita nyumbani, imetosha.
It is enough. I have lived fighting in my house. It is enough.
Siwezi mwenyewe Bwana Yesu, siwezi kufanya mapenzi yako Bwana Yesu,
I cannot manage on my own, Jesus Christ. I have to do your will, Jesus Christ.
nijalie na Roho wako Kristo ili aniwezeshe kutoka kwa njia za mataifa, uchungu, manunguniko, zinaa, niweze kufanya mapenzi yako.
Enable me to have your Spirit, Jesus Christ, who will enable me to come out from the ways of the Gentiles, bitterness, murmuring, and adultery, that I may be able to do your will.
Na msaada wangu ni Roho wako Kristo.
And my assistance is the Spirit of Christ.
Hebu hivyo tumesimama, kila mmoja kwa kinywa chake amuombe Bwana Yesu na Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, ndani ya mtumishi wake utaona mabadiliko ndani ya roho yako, maana yeye ni wa kuokoa.
So that's why we are standing up, everyone by his own mouth, to pray to the Lord Jesus Christ and God of the founder mother, inside his servant, inside his servant, you will see some changes in your spirit, because he is a saving God.
Asante Baba wa mbinguni, ninakushukuru.
Mahali anasema
A place Paul is saying,
na wayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu.
I can manage all by him or through him who strengthens me.
Najua kuwa na njaa,
I know to be hungry.
najua na kushiba,
I know to be filled.
najua kuwa na vingi,
I know to have a lot.
na najua kuwa na vichache,
And I know also to suffer want.
lakini anayaweza yote haya kwa yeye anitiaye nguvu.
But I can manage all this through him who strengthens me.
Ni nani huyu?
Who is that?
Yesu Kristo.
It is Jesus Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na ninaamini kila aliyesema jioni ya leo
And I believe everyone who has said this evening,
imetosha vita na mke wangu mimi, na ukasema Yesu nisaidie kwa Roho wako Kristo, kwa imani umeweza, umewezeshwa.
it is enough fighting with my wife. And you have said, Jesus, help me through your spirit. By this faith you have managed. By the faith you have been enabled.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hatuwezi wenyewe.
Because we cannot do it on our own.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi haleluya.
That's all. Hallelujah.
Ndio sisi tuwe nyuma ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
That's why we should be behind the servant of God, Emmanuel Kia Mzungu.
Yeye hupewa neno, alafu anasema huko mbele mimi nimepeana hili, lakini huko mbele haya Mungu atasaidia.
He's always given a word. And then he says, ahead there, I have given this, but then okay, God will assist you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye hupeana, alafu anasema huko mbele haya.
He's the one who gives. Then he says, ahead there, you can expound it.
Amen.
Amen.
Kuonyesha huwa yeye ameomba.
Showing that he must have prayed.
Ndio tunapewa maneno mengi mengi, maana ni maombi yake,
That's why we are given so many words, because this is all through his prayers.
tukihesabiana bora.
Counting each other better.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumemaliza ibada yetu.
We have come to the end of our service.
Tunamsihi dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We are beseeching one sister to close the service in prayer.
Wa jina lako, kwa sababu ni wewe jana na leo hata milele. Baba, umeweza kutuhurumia Bwana, kwa sababu Bwana tumeingia kwa dunia nia ya mwili Bwana. Hivyo Bwana hatuwezi kukupendeza mfalme mwema. Jina lako litukuzwe Bwana. Usiku wa ukombozi umeweza kutupa Bwana, usiku wa pekee. Sante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako, maana unampa neno la kutufungua Baba. Tuende wapi Bwana? Tutaweza nini bila wewe? Saidia sisi sote Bwana usiku wa leo Baba, kwenda katika roho Bwana, katuponye kidunia Bwana, ili tukaweze kukupendeza Baba. Sante maana uko pamoja nasi. Nyumba ya mwanzilishi Baba, kazidi kuituliza Baba, mtumishi wako Baba, kazidi kumtembelea na kumpa nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Sisi sote kanisa lako tutulize, ukatupe amani, katufungue kwa amani kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Na mnenaji Baba, saidie, saidie Bwana kila analohitaji. Mungu usimpungukie, Mungu wa mwanzilishi. Sante maana uko pamoja nasi na unaenda kutenda mema, ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Asante.
Mwanzilishi, asante baba.
Amen.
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 Karibu mama yetu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen, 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 amen.
Awabariki sana.
Amen.